Baada ya majuma na miezi kadhaa ya tetesi pamoja na sintofahamu, kinara wa ODM Raila Odinga amebainisha mbivu na mbichi katika hafla ya kipekee ya Azimio la Umoja, akitangaza rasmi kuwa atakuwa debeni mwaka 2022 kugombea urais kwenye uchaguzi mkuu.
On this day of December 10th, 2021, I, Raila Amolo Odinga, I do hereby accept to present myself as a presidential candidate at the presidential elections on the 9th of August 2022.
Tangazo lake Odinga likikamilisha kilele cha msururu wa mikutano kumshawishi kuwania urais mwaka ujao, na wakati ulipowadia wa kuweka rasmi, Odinga akafufua kumbukumbu zake za kisiasa.
Natangaza kuanzia leo Azimio la Umoja itakuwa Azimio la Umoja Movement, na itakuwa ni mseto. It will be a coalition. Azimio la Umoja Movement.
Odinga katika kuweka nafasi yake mwafaka kuwa rai wa Kenya kumuunga mkono kwenye azma yake ya urais, ameweka bayana masuala anayodai kuwa yatasuluhisha changamoto za Wakenya.
We will ensure that each and every Kenyan has a social insurance, a health insurance plan.
Licha ya vinara wa muungano wa One Kenya Alliance kususia hafla ya leo, kinara mwenza wa KANU Gideon Moi amekariri ugombezi wa Odinga kuwa rais mwaka ujao.
Tunajua the moving target, na hiyo target is na move move, lakini itapata nafasi ambayo itaanza kututulia. And then baba, mwaga risasi zako hapo, sisi tunamwaga zetu hapo, bas tunaona mbele itakuwaje.
Tuliingia kwa mlima na uongo na propaganda mbaya kwa baba. Sasa sisi ndio tutarudi huko kuambia ukweli.
Huku tukiimba pamoja kwa furaha.
Katika safari ambayo imechukua miezi kadhaa, hatimaye kinara wa ODM Raila Odinga amejitosa kwenye ugombezi wa urais mwaka ujao kwa mara ya tano, akipania kubadili desturi na kulenga shabaha kumrithi Rais Uhuru Kenyatta. Chris Sambu, Mwale wa Kirk.